Siku zinazidi kwenda kwa kasi sana. Tiffah aliyezaliwa miaka kadhaa iliyopita siku tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu ametimiza miaka 7, na sherehe ilikuwa kubwa sana ambayo imefanyika tarehe 7 mwezi wa 8 Jumapili ya jana. Na kama ambavyo tunaona na ambavyo tumeona, kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo zinaonyesha familia pamoja na marafiki na ndugu wa karibu wamejitokeza kwa wingi kabisa katika kuhakikisha kwamba wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Tiffah. Of course kutoka Tanzania kulikuwa kuna watu zaidi ya 8, kuna Juma Lokole pale na baadhi ya watu wengine wengi tu ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa katika kuhakikisha kwamba sherehe hii inafana kweli kweli. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimefanyika na hivi vitu vimeleta gumzo kubwa sana baada tu ya Tanasha Donna kushtukiza na kufanya jambo kama ifuatavyo siku hiyo hiyo ya sherehe ya kumbukiza kuzaliwa ya Tiffah. Unajua msanii Diamond Platnumz siku ya Jumamosi aliondoka South Africa na moja kwa moja alienda Kenya kwa ajili ya kufanya show, na alipofika pale Kenya kuna vitu mbalimbali ambavyo watu walihisi kwamba huenda msanii Diamond Platnumz atavifanya akifika Kenya, lakini haikuwa hivyo. Kama unajua, Diamond Platnumz Kenya na mtoto ambaye alizaa na Tanasha Donna anaitwa Naseeb Junior. Hivyo watu wengi sana walihisi kwamba baada ya show huenda msanii Diamond Platnumz ataenda moja kwa moja nyumbani kwa Tanasha na kumkutanisha Tiffah pamoja na Naseeb Junior, lakini cha kushangaza sana hakufanya hivyo. Baada tu ya show Diamond Platnumz akachukua helikopta akaelekea airport. Baada ya hapo akarudi South Africa kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Lakini cha kushangaza zaidi na kitu ambacho kilishangaza sana watu na huenda kilimuumiza sana Tanasha Donna ni namna ambavyo alifika Kenya, lakini hakwenda kabisa kwa Tanasha wala kumsalimia mtoto wake. Hili jambo lilishangaza watu wengi sana na liliumiza nyoyo za mashabiki wa Diamond Platnumz kwa sababu watu wengi wanawishi siku moja Tiffah aweze kuonana na mtoto wa Tanasha Donna au waweze wakajuana telisi na vitu kama hivyo, lakini haikuwa hivyo. Sasa jana moja kwa moja Tanasha Donna huku South Africa sherehe inaendelea kufanyika, huku Kenya kwa Tanasha Donna kuna baadhi ya maneno ambayo aliwashtukiza familia ya Diamond Platnumz na kuandika kama ifuatavyo. Alisema, mimi katika maisha yangu ninapunguza watu bila kujali, na lakini kupunguza kwangu watu huwa napunguza kimya kimya, na ukiona sikufuatilii tena ujue kwamba sina hamu na wewe na sina haja tena na wewe. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna aliweza kuandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Twitter, na watu wengi wakasema kwamba haya maneno huenda anawaambia familia ya Diamond Platnumz, especially kabisa Diamond Platnumz aweze kupata ujumbe huu na aweze kusikia ujumbe huu. Huku Diamond Platnumz anasherehekea kwa amani na furaha kabisa na Tiffah, upande wa pili tunaona Tanasha Donna anaongea maneno kama haya. Ni jambo ambalo watu wengi sana wanahisi kwamba haya maneno direct kabisa ni maneno ambayo yanamhusu Diamond Platnumz pamoja na familia yake huko South Africa. Na tumeenjoy sana kuona familia ikiwa na furaha. Kwanza kabisa tulihisi kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz haitofanya sherehe pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady, lakini ukiangalia kwa makini kabisa wote walienda nyumbani kwa Zari na ilikuwa ni heshima kubwa sana kufanyia pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady. Basi asante sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia ushauri wako kwa Tanasha Donna ni upi. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.